Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Last week zilitoka taarifa juu ya mwimbaji mkongwe Mariah Carey kuachana lebo iliyokuwa ikimsimamia kimuziki ya Roc Nation chini ya Jay-Z ambayo alidumu kwa miaka 3.5. Na ilisemekana ya kuwa aliachana lebo hiyo baada ya mzozano mrefu baina yake na Jigga na kuwa ameamua kujitoa kutokana na hofu juu ya maisha yake ya kimuziki siku za usoni pamoja na push aliyokuwa akipewa na lebo hiyo. Kupitia Twitter, Mariah Carey ameweza kuamua kuzikana tuhuma za kuwa alikuwa na ugomvi na Jay-Z wakati akijitoa kwenye lebo yake. Alishare kipande kifupi cha video ya wimbo wake aliyomshirikisha Jay-Z uitwao Heartbreaker walioachia mwaka 1999, kisha akaandika hivi: "Siku ambayo nilikuwa kwenye bad times na Jay-Z ni pale tulipoleta hii hit Heartbreaker, single namba 1 kwa watu ambao leo hii wanazisambaza taarifa za uongo." Hii imeweza kuonyesha kuwa licha kuwa ameweza kujitoa Roc Nation, lakini bado ni washikaji na Jay-Z.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Rapper Kanye West leo Juni 8 ameweza kutimiza miaka 44. Huyu ni rapper ambaye licha maarufu ana historia kubwa sana kwenye game ya muziki wa rap nchini Marekani, ambaye ameweza kuiacha baada ya kuamua kugombea kiti cha urais nchini Marekani kwa mwaka 2020 licha ya kushindwa. Anatajwa kuwa miongoni mwa wanamuziki mabilionea akiwa na uwekezaji mkubwa kwenye muziki na nje ya muziki, hasa upande wa mavazi kupitia brandi yake ya Yeezy.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Ijumaa wiki hii Carter 3 album toka kwa Migos inaachia rasmi. Ukumbuke lead single toka kwenye album hili toka mwezi uliopita inaitwa Straighting, na sasa ameweza kuachia cover ya album ya Carter 3 kama unavyoiona hapa. Bado hajaachia tracklist na wasanii watakaopatikana kwenye album hii, lakini kabla ya siku ya Ijumaa kufika kitaeleweka. Au ni Migos na Carter 3.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Rapper Tekshi 69 bado ana akili zake za ajabu. Last week siku ya Jumamosi iliripotiwa kuwa kaka wa rapper Lil Durk aitwaye D Thang aliuawa baada ya kushambuliwa kwa risasi huko Chicago nchini Marekani kwenye nightclub. Tekashi ameweza kumcheka rapper Lil Durk kwa madai ya kuwasema ukweli juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye genge lake, la sivyo watu wake wataendelea kuuawa. Haikuishia hapo, Lil Durk alipokuwa akipromote album yake ambayo ameweza kuifanya na Lil Baby Voice of the Heroes kupitia Instagram, Tekashi aliweza kushusha comment kwenye moja ya post kwa kusema ya kuwa yani unataka kuuza album kwa kuipromote wakati una msiba. Hii si mara ya kwanza kwa Tekshi 69 kuweza kumdiss Lil Durk mapema mwaka huu kupitia wimbo wake wa Zaza alimchana juu ya kuuawa kwa King Von pamoja na binamu yake kwenye shambulizi la risasi.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Anko Snoop ameweza kutangazwa na lebo ya Def Jam Records kama Executive Creative pamoja na Strategic Consultant. Na sasa rapa huyu mwenye umri wa miaka 49 ataungana na bodi ya lebo hiyo pamoja na wasanii wote walio chini ya lebo hii kuweza kushare experience alionao kwenye muziki na kuweza kuwasaidia wasanii katika namna mbalimbali. Hilo story ambayo ameweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me Triple Rotation Double Mine me and my John Man. Oh my Yahweh.